Ni kufanya ibada. Kwa wadhaifu shari ala almukallafina alibadat, anasema Alimamu Qurtubi kwamba wadhifa au kazi za wale wenye kwa za kisheria kwa wale waliofikia umri wa balehe ni kufanya ibada. Yaltazimunaha, wanalazimiana nazo, wayafalunaha, na wanazifanya aliyakuwa ni khadhiin, wenye kunyenyekea, mutadhalilina lillahi taala, aliyakuwa wamejidhalilisha mbele ya Allah subhanahu wa taala. Kwa hizi ndiyo ibada. Na akasema al-Imam Ibn Kathir rahimahullah, anasema al-ibada fi lugha. Imam Ibn Kathir anasema ibada katika lugha min adhulla, yani kujidhalilisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ndio kunaitwa nini? Ibada, ule kuwa dhalili wewe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yuqalu, anasema ukisema au ikisema kwamba tariqun ma'bad wa ghairu ma'bad, yani njia iliyotiishwa na ambayo haikutiishwa, ai mudhallalun, yani njia iliyodhalilishwa. Kwa maana ibada, mtu kuwa ni mwenye kufanya ibada, mja wa Mwenyezi Mungu, maanake ni mwenye kujidhalilisha yeye mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba mimi si lolote si chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, mimi ni dhalili, ni mwenye kujidhalilisha kwake yeye, kwa maana namwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana kwa maana hii huwezi kumfanyia ibada asiyekuwa nani? Asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Huwezi kuwa dhalili kwa yote kiumbe anayefanana na wewe, bali unatakiwa uwe hivyo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fi shar'i, anasema ulama katika kutafsiri ibada ya kisheria wanasema ibaratun ni ibara au ni maneno amma yajma'u, yanayokusanya kamala almahabba, ni maneno yenye kukusanya ukamilifu wa mapenzi, kamala almahabbati walkhudhu'i, na vile vile kunyenyekea, walkhawfi, na hofu. Kwa hiyo ukamilifu, yani kupenda ule mapenzi ya ukamilifu ambayo hayafanani mapenzi hayo si mapenzi ya kawaida ya mke na mume wake, mapenzi ya zaidi hayo yanatakiwa apewe nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Yani mapenzi yale ya kimungu, hakuna wa kupewa Mungu yeyote, iwe kaburi la babu yako wala mtende wenu wala mti wala sijui kinyamkela. Haya ya mapenzi kama haya yanatakiwa apewe Allah subhanahu wa ta'ala. Wanyenyekea, wal khawfi, na hofu ile ya kupitiliza, basi yote hiyo anastahiki Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ama hofu za kawaida haina tatizo kuogopa kitu ambacho mwanadamu ni maumbile yake kuogopa. Ama ile hofu ya zaidi anatakiwa aogopewe Allah subhanahu wa ta'ala, na hizo zote ni ibada ambazo anatakiwa kufanyiwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Wa hakadha dhakara ghairuhum min alulama, na kama hivi wengi katika ulamaa wameyataja haya. Ikhwani fillah, famin alibadati albatiniya biauni llahi taala, tutaeleza sasa ibada ambazo ni za siri, ambazo mtu anazifanya za siri yeye na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna ibada za dhahiri kama pia tutakavyoeleza ikiwa muda wetu utatosheleza. Miongoni mwa ibada za siri ni almahabba, kupenda. Faman ashraka baina Allahi ta'ala wa baina ghairihi fi almahabba allati la tasluhu illa lillah fahuwa mushrikun, yoyote ambaye atamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika mapenzi ambayo hayatakikani kufanyiwa mapenzi kama hayo isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, mtu huyo atakuwa amefanya ushirikina. Kwa maana kwamba mahaba ya kupitiliza, kama vile watu wanavyopenda miungu yao wakalala wakailinda wakatoa nafsi zao kwa ajili ya miungu hiyo, mahaba kama haya yanatakiwa apewe Mwenyezi Mungu tu na sio yoyote asiyekuwa yeye. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratul Baqara aya 165, anasema wa minan nasi, na wako miongoni mwa watu, man yattakhidhu min duni llahi andada, wanaofanya miungu mingine kinyume na Allah Subhanahu wa Ta'ala, au wanaomfanyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala andadan, washirika, yuhibbunahum, kisha wakawa wanawapenda hao washirika, Waliomfanyia Mwenyezi Mungu au hiyo miungu yao wanaipenda kahubbillah, kama wanavyompenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kafu ya tashbih kwamba vile wanavyompenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndivyo hao wanavyopenda miungu yao ndivyo wanavyopenda nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema walladhina amanu, ama wale walioamini, ashaddu hubban lillah, wao wanampenda sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kuyagawanya mapenzi haya, ukampenda Mwenyezi Mungu au ukapenda miungu yako wengine au washirika waliomfanyia Mwenyezi Mungu vijamkera wako ukawapenda kama Mwenyezi Mungu, mapenzi yakawa sawa, utakuwa umekosea. Mapenzi yawe chini, bali mapenzi makubwa yawe kwa ajili ya nini? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ama mapenzi ya kawaida ya maumbile, kama mtu anampenda mkewe, haya hayana tatizo. Lakini mapenzi ya kupenda kiumbe chochote kingine kiasi ukakiabudu, kama makaburi watu wanavyoabudu ya masharifu na makaburi mengine ya babu zao, na wakiwa na shida wanakwenda kugaragara hapo. Haya yote ni katika mambo ya kishirikina ambayo hayatakikani kufanywa, ni mapenzi ya ushirikina. Ikhwani fillah, wa minha, katika ibada ambazo ni za siri, atawakkulu, kutegemea kwamba anaotakiwa kutegemewa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huwezi kumtegemea katika kiumbe kwa jambo ambalo haliwezi isipokuwa nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kumtegemea kiumbe katika lile analoweza hakuna shida, lakini katika yale ambayo hana uwezo nayo isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utakikani kumfanyia kiumbe. Faman yatawakkal ala ghairi llah, yeyote anayemtegemea asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa amefanya ushirikina, kwa sababu ibada hiyo ya tawakkul anafanyiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu akasema wa ala Allahi fatawakkalu, na kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tegemeeni, mtegemeeni yeye, in kuntum mu'minin, ikiwa nyinyi ni waumini. Kwa maana kuna mategemeo ya kumtegemea anayeyaweza ya kawaida, lakini yale ambayo hayawezi kutegemewa kwa eneo hilo isipokuwa Allah, usimpelekee kiumbe wa aina yoyote, bali utegemeaji kama huo ambao hana anayeweza isipokuwa Mwenyezi Mungu, mpelekee yeye mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwani fillah, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameendelea kwa kusema wa ala Allahi falyatawakkalil mu'minun, na kwa Mwenyezi Mungu wategemee wale ambao wenye kuamini. Kwa maana ukiwa mu'min wewe unatakiwa umtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hayo mambo mazito ambayo hana uwezo wa kutegemewa katika hayo isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akisema wa idha tawakkalta fatawakkal ala Allah, unapotegemea basi mtegemee nani? Mtegemee Allah Subhanahu wa Ta'ala, haswa katika yale mambo ambayo ni mazito na unayaona haya hatakikani kutegemewa isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa kufanya hivyo utakuwa umefanya ibada, na ukifanya hivyo kwa asiyekuwa Allah utakuwa umemfanyia ibada huyo asiyekuwa Allah, na utakuwa umefanya ushirikina. Watawakkul ala Allah watawakkul ala ghairi Allah, na kufanya tawakkul, kumtegemea asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, fima la yaqdiru alayhi illa Allah, katika jambo ambalo huyo mtu aliwezi kulifanya isipokuwa Allah, shirkun asghar. Ulama wanasema hiyo ni shirki ndogo, kwa hiyo inatakikana watu kujiepusha nayo. Katika ibada ambazo ni za siri, al-khawf, kuwa na hofu, kuwa na hofu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuwa na hofu ambayo hofu hii hatakiwi kuogopa kwa hofu hiyo isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ama mtu kumwogopa simba, nyoka ni kawaida, ni hofu ya kawaida. Hofu ile ya kimungu ambayo hatakikani kuogopewa hivyo isipokuwa nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama vile kuhisi kama mtu unamwogopa mtu kwamba ana uwezo wa kukuondosha katika ulimwengu bila Allah Subhanahu wa Ta'ala kutaka, yaani mtu anaweza kukuua wakati wowote, aliyekuwa si sahihi. Huwezi kuondoka kama ajali yako haijafika katika ulimwengu. Kwa hiyo kumwogopa binadamu kiasi hicho kwamba anaweza kukuondoa katika ulimwengu, jambo ambalo si sahihi, kiasi unafikia hata kumwabudu. Ikiwa ajali yako yeye ni sababu ya kukutanguliza Mwenyezi Mungu kaiandika, basi itakuwa ni sababu. Lakini leo wangapi na wangapi walipigwa marisasi na wafanya nini, hawakufa kwa sababu wakati wao Wengine wamepigwa mapanga, wengine wamechoma, hawakufa kwa sababu wakati wao bado. Kwa hiyo huna sababu ya kumwabudu kiumbe kama huyo kwa sababu anakutisha, bali wewe hofu ya zaidi ya hiyo, hofu ya Mwenyezi Mungu usimpe kiumbe, muogope wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa huwa an yakhafa min ghairi llah an yusibahu bimakruhin, kumwogopa sio kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba anaweza kukusibu na jambo baya, akakusibu akakupa karaha aina yoyote au akakutesa, bimashiatihi wa kudratihi, kwa sababu ya matakwa yake na nguvu zake akakufanyia hivyo, unahisi kitu hiko kinawezekana. Jambo kama hili wanasema ulamaa, ukiwa unakiogopa kiumbe ukaona kinaweza kupatisha madhara kwa kutaka chenyewe kinavyotaka bila Allah subhanahu wa ta'ala kutaka, hivyo sivyo utakuwa umefanya shirki. Wanasema fahadha shirkun akbar, hii ni shirki kubwa, liannahu, kwa sababu itiqadun linnaf'i wa dharri fi ghairi llah, ni kuitakidi kwamba asiyekuwa Allah anaweza kukunufaisha au kukudhuru, aliyakuwa hawawezi kufanya hivyo isipokuwa kwa idhini ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo ni kauni, laisa shar'i, kama ambavyo ulama wanavyoeleza. Kwa hivyo hakuna kinachoweza kukudhuru wewe wala kukunufaisha isipokuwa atake Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa iyaya farhabun, basi niogopeni mimi, fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin, msiogope wao, niogopeni mimi ikiwa nyinyi kweli ni waumini. Na Allah subhanahu wa ta'ala akisema fala takhshau nasa wakhshawni, msimwogope mtu yoyote, niogopeni mimi. Hivyo ndio Allah subhanahu wa ta'ala anavyoeleza. Na Allah subhanahu wa ta'ala akisema tena katika aya nyingine, wa in yamsaska Allahu bidhurrin fala kashifa lahu illa hu, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akikushika wewe kwa madhara, basi jua hakuna kukuondoshea isipokuwa nani? Isipokuwa yeye subhanahu wa ta'ala. Wa yuridka bikhairin, na Mwenyezi Mungu akikutakia kheri wewe, fala radda lifadli, hakuna anayeweza kurudisha ile fadhila ya Mwenyezi Mungu isikufikie wewe. Yusibu bihi man yashau min ibadihi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapa anawataka katika waja wake. Wa huwa al-ghafurur rahim, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ni mwenye kusamehe na ni mwenye kurehemu. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akiamua kukupa kheri anakupa, na akiamua kuzuia. Na hapa watu wengi sana huwa wanakwenda kwa waganga kwa ajili ya kwenda kuvuta riziki zao zimezuiwa na wenzao, wanadamu wenzao, hali ya kuwa hakuna anayeweza hayo isipokuwa nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wengi wanatarajia, wanahofu, wanategemea kwa wasiokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hayo ni mambo ya ushirikina. Kadhalika wa minha arrajaa, kwamba mtu anapotaraji kitu basi ataraji kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kutaraji kitu kile ambacho hakuna anayekiweza, la yaqdiru alayhi illa Allah azza wa jalla. Ukitarajia kitu kwa ambacho hakiwezi kukufanyia hicho isipokuwa Mwenyezi Mungu, utakuwa unafanya ushirikina. Na anasema Ali radhiallahu anhu, anasema la yarjuwanna abdun illa rabbah, kwamba mtu asimtarajie yoyote katika matarajio ambayo hawezi kumfikisha katika matarajio hayo isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usilitarajie kaburi wala mzimu wala matambiko ya babu zako, mtarajie nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ama kutaraji kwa mtu kwa ile anayoliweza binadamu la kawaida, hayo si katika mambo ya ushirikina, ni mambo ya kawaida. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barru wal karim.